Niwahakikishie kuanzia Jumatatu usafiri wa meli utaanza kupatikana.
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Imani yangu mko wazima wa afya njema. Bila shaka mnanifahamu, naitwa Hadija Waziri. Niko na taarifa njema kabisa ambayo nataka kuwafikishia nyinyi watazamaji. Hivi karibuni Haswa TV tuliripoti taarifa ya kukosekana kwa usafiri wa baharini, yani meli kuharibika ambazo zinatoka Mafia zinaenda Nyamisati, Nyamisati Mafia. Wananchi walikuwa wanakumbana na changamoto mbalimbali na kueleza changamoto ambazo wanakumbana nazo. Haswa TV tulipata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wananchi wakionyesha hisia zao kutokana na kukosa kwa meli. Lakini leo Haswa TV tuna habari njema tunataka tukufikishie wewe mtazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Mkuu wa wilaya Mafia ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika kuhakikisha amani na usalama na utulivu wa wananchi wa wilaya Mafia unapatikana, na usalama tunazungumzia pia hata pale kwenye suala zima la usafiri, hasa usafiri wa majini. Leo mkuu wa wilaya Mafia akiwa katika sherehe fupi ya wananchi wanaohitimu ama wanafunzi wanaohitimu VETA hapa Mafia kata ya Ndagoni, ameielezea jamii kuwa kuanzia siku ya Jumatatu, mkumbuke leo ni Jumamosi, kuna Jumapili na Jumatatu, meli itaanza rasmi safari zake za Mafia Nyamisati, Nyamisati Mafia. Ni habari njema kabisa ambayo ameielezea kwa wazi na kwa wananchi. Sasa kwenu wananchi kuendelea na safari hizi na kutoa pole kwa changamoto mbalimbali ambazo wananchi wakiendelea na. Nisizungumze mengi hapa, mwenyewe ameeleza.
Kama ambavyo mnajua na kama ambavyo tunajua, meli zetu mbili zote zimeharibika. Imeharibika meli ya SONGOSONGO muda kidogo, ambayo ile iko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini ipo ni meli ya jeshi, ilikabidhiwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini vile vile tuna meli ya Kilindoni ambayo ilikuwa inafanya kazi kipindi ambacho meli ya SONGOSONGO ilikuwa imepaki. Meli ya Kilindoni nayo imeharibika. Na niwapeni pole sana wananchi wenzangu wa Mafia. Najua sasa hivi usafiri wa meli haupo kwa muda sasa hivi, kama tuna kama wiki hivi hatuna usafiri wa meli. Niwahakikishie kuanzia Jumatatu usafiri wa meli utaanza kupatikana. Tumeshafanya jitihada na mimi nilikuwa huko, Tumeshughulikia ile ya SONGOSONGO itarudi kazini na ile ya Kilindoni itarudi kazini. Kwa hiyo baada ya hapo maisha yetu yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo niwaombeni tuendelee kuisapoti serikali yetu. Serikali iko makini. Hizi meli zitakuja, zitaanza kazi, lakini vile vile kuna meli mpya ambayo nilishaisema, Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni 9, inatengenezwa, ipo Kimbiji Dar es Salaam, mpaka mwakani itakuwa iko tayari na itakuwa inabeba watu 300, sio 200 tena. Makofi kwa Dr. Samia.
Lakini mbali na hayo, baada ya mkuu wa wilaya Mafia Mheshimiwa Aziza Mangossongo, baada ya kueleza hayo, wananchi ambao ndio walengwa na wasafiri wanaotumia usafiri wa baharini, yani meli, wameeleza furaha kubwa waliokuwa nayo juu ya suala hili la meli. Lakini kikubwa wamesisitiza na kuiomba serikali kuhakikisha siku ya Jumatatu meli inaanza kweli safari. Imani yetu Haswa TV tuna imani kubwa na viongozi wa halmashauri ya wilaya Mafia, viongozi wa wilaya Mafia, viongozi wa jimbo la Mafia. Usafiri umekaa vizuri na tunaamini wananchi wataendelea na safari zao kama awali. Kwenye changamoto ndio tunasema kuna fursa. Kwa hiyo hii changamoto ya wananchi kukosa usafiri tuichukulie kama fursa na mwanzo wa safari nyingine.
Ninaitwa Salma Silima Jonjo kutoka Kilindoni Mafia. Tulikuwa na tatizo la usafiri wa meli kutokana na hii wilaya yetu. Meli zilikuwa mbovu, na tunatoa shukrani hii leo DC hapa ametuelekeza kwamba Jumatatu meli zitakuwa zipo tayari. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu wote kwa kututatulia hili tatizo letu ambalo tulikuwa nalo muda mchache, maana si mrefu sana, lakini nalo pia lilikuwa linatutatiza na tulikuwa tunahangaika. Kulikuwa na watu maradhi wengi, magonjwa nini, usafiri, tulikuwa tunasumbuka kiukweli.
Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa na safari wiki iliyopita, ila nilishindwa kusafiri kutokana na usafiri ulikuwa mbovu. Lakini natoa shukrani kwa viongozi wote wetu wa Mafia kwa kuturekebishia usafiri, na nahakikisha kwamba na tunawaomba kwamba viongozi watuhakikishia leo hii kwamba usafiri utakuwepo, na tunashukuru pia.
Namshukuru DC wetu kwa kutuhakikishia usafiri Jumatatu utakuwa tayari. Pia tunamshukuru mkuu wa wilaya wetu wa Mafia kwa kulishughulikia hili swala. Naomba Mungu ampe imani, Jumatatu usafiri uwe kweli kweli tayari, kwa sababu tunateseka sana. Mtu tunakaa Nyamisati siku 3 4, usafiri hamna, mwingine anarudi, wagonjwa wanasumbuka. Kwa hiyo tunashukuru mkuu wa wilaya, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi hili zoezi Jumatatu likamilike.
Niweze kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuweza kutuhakikishia kwamba swala la meli lilikuwa ni tatizo, kwa sababu tulikuwa tunapambana juu ya kushindwa kusafiri kutoka kisiwani Mafia kwenda Nyamisati, lakini pia uongozi wa wilaya ukishirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweza yeye kulifanyia kazi zaidi na kuweza sisi kutufikisha sehemu ambayo tuliokuwa tunatamani. Na pia ametuhakikishia kwamba wilaya yetu kuanzia Jumatatu, uhai ukiwepo, uzima na usalama wa nchi ikiwa inaendelea, pia tutakuwa na usafiri ambao unaotusafirisha tena kutoka Nyamisati kuja Mafia na kutoka Mafia kwenda Nyamisati. Pia tunampa hongera kubwa, anafanya kazi ambayo alioletwa kutolewa huko alikotoka kuja Mafia, anafanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais anahitaji.
Ametupa tamko na ametupa matumaini makubwa sana. Kuanzia Jumatatu meli zote zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hilo ninatoa shukrani nyingi sana kwa viongozi wetu na Mheshimiwa DC na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Mafia tuliteseka sana au tunateseka sana kwa sababu ya usafiri. Mpaka leo Mheshimiwa DC anatupa matumaini, anaturudishia uhai, kwa sababu leo mgonjwa akiwa ameandikiwa rufaa ya kwenda Muhimbili basi anakufa, tunamwangalia huku anamalizika kwa sababu ya usafiri wa meli. Serikali, viongozi, suala la Mafia kuhusu usafiri mulichukulie upekee na muchukulie hatua za makusudi. Haitakiwi meli hata siku moja kusitisha safari kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu wananchi wa Mafia tunategemea kula tupate nje ya Mafia, tunategemea kutibiwa nje ya Mafia, tunategemea kusoma nje ya Mafia. Sasa hii hali kwa kweli Mheshimiwa DC ameturudishia matumaini, na asanteni sana na asante sana kwa serikali mzima na timu yake na juhudi zake tumeziona, kasafiri mara kadhaa kulishughulikia swala hili mpaka leo limefika hatima. Kwa hiyo tunamshukuru na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu awe na maisha marefu na kazi njema.
Namshukuru mkuu wa wilaya katika kutuhakikishia leo usafiri unapatikanika kwa Jumatatu. Tulikuwa tunapata shida sana katika wananchi kukusanyika pale barabara wapi pwani pale bandarini, kupita njia za ambazo tofauti tofauti, unapata shida, wengine wanatapika, wanapata shida kupita njia ambazo za maboti hizi, lakini kwa kota nini changamoto za usafiri. Lakini mkuu wa wilaya akatuhakikishia Jumatatu utakuwa usafiri unapatikana, utakuwa rasmi, utakuwa vyombo vyote vinaingia baharini na vinaanza kupiga kazi. Hilo tunashukuru na tunamshukuru sana, na aendelee kupiga kazi, mchapa kazi, kwa sababu ni nguvu zake yeye na ni nguvu zetu sisi sote wananchi, tutapata kumpongeza na kumpa nguvu kwa wingi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutusababishia leo sisi sote kutuhakikishia kwamba usafiri utakuwa utapatikana kwa umakini.
Endelea kuangalia Haswa TV ili kila tunapoweka taarifa zetu uwe unazipata. Asante.